Kidogo msikilizaji. Kumbuka tunajaribu kupigia mke wa bwana Ben, anaitwa Ben eh?
Ben, yes.
Natuomba kama Stella anatusikiza ashike simu tuzungumze. Tuzungumze kidogo tu, kitengo cha patanisho.
Hello.
Alo, alo, habari Stella?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Nimeisikiza.
Umewahi sikiza eh? Na unaweza ongea kwa sauti kidogo tu Bi Stella.
Siwezi.
Oh, uko wapi?
Ndio.
Oh, uko nyumbani.
Yeah.
Unaugua?
Hapana.
Oh, hapana. Sasa patanisho huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana, wajaribu kuzungumza na tuone kama inawezekana urudiane, kama inawezekani pia tunakubali eh? Na kuna huyu bwanako bwana Ben ametutumia SMS hapa Radio Jambo, akatuambia mlikuwa mmekosana na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha na ametueleza ni kwa sababu alikupiga. Sijui kama ni kweli ama ilikuwaje. Ni kweli alikupiga? Okay. Na okay. Wacha nimpatie nafasi bwana Ben.
Yes.
Hebu ongea na mke wako tafadhali kidogo kwanza.
Sarah. Sarah. Sarah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Amekata simu bwana Ben.
Eh.
Na anaongea kwa sauti ya chini.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ni kawaida yake hiyo sauti yake ama vipi?
Saizi ninajua hawezi chukua tena.
Apendi kuzungumza na wewe eh?
Hapendi.
Tangu mkosane.
Eh.
Okay. Na nimesikia kama akisema ni kweli ulimpiga.
Ndio.
Naonekana huenda labda bado kuna hasira ndugu yangu.
Lakini hasira zimepungua ya mwezi.
Wanawake hata miezi 6 hata mwaka moja labda bado kuna hasira. Kwani ulimpiga sana?
Kumpiga sana.
Na ni mara ya kwanza unampiga?
Hii tu ni mara tatu lakini simpigagi ati vile namuumiza, hapana.
Lakini huenda kawa labda tabia zako zimezidi ndugu yangu, kwa sababu ukiona ametoroka hivyo ni kama amechoka.
Hajachoka?
Unajuaje hajachoka na ametoroka ndugu yangu? Si ametoroka ameenda.
Ndio.
Na ilikuwa mara ya kwanza anakataa mshiriki mapenzi?
Hapana. Ni hiyo tu siku peke yake.
Oh, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza tuseme.
Ndio.
Na ndugu yangu usingekaa chini umuulize kwa nini? Eh?
Unajua tuko tumesikizana already. Sasa sijui ni nini iliingia.
Wanawake kupitia mambo mengi, labda wakati huo wako kwa moods. Unajua hii mambo pia ni ina kitu inaitwa moods eh? Kama hujamtayarisha asubuhi, jioni, baadaye, ndugu yangu haiwezekani. Eh? Wacha kucheka, mimi nakwambia kama mwanamume haiwezekani, lazima umtayarishe. Ama vipi bwana Mle?
No, ni kweli mapenzi yanaanzia mbali.
Bana. Huwezi amuka tu jioni unasema si ulisema. Eh?
Bwana Ben jamani.
Bwana Ben, wacha nimpigie kwa mara ya mwisho. Akikataa kushika basi itabidi tukubali na tuone vile wanajambo watakusaidia, watakupatia ushauri eh? Kwa hivyo shikilia hapo nimpigie tena eh?
Sawa sawa. Haya.
Haya, acha nimpigie tena mwanadada. Tujaribu mara nyingine tena tusikie kama ataweza kubali kurudi ama itakuwaje. Lakini kama vile tumejuza bwana Ben, haya mambo huwa hailazimishwi. In fact, unajua ukilazimisha hiyo inakuwa rape case, ndio?
Kweli kabisa.
Hata kama mko kwa ndoa inashikiliwa ama inachukuliwa kama rape, msikilizaji. Acha tumpigie tena
Please enter your complete PIN number.
mwanadada huyu tuone kama ataweza kukubali kuzungumza ama itakuwaje.
Nazungumza pole pole kweli jamani.
Na inaonekana ako kwa barabara eh?
Sijui. Aidha barabarani ama afisini, sikumuelewa vizuri.
Okay, ndio huyo imeingia. Sijui kama atashika, tuombe ashike.
The number is currently busy.
Amekata.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, tukubali aishe.
Mara ya mwisho hii.
Halo Bwana Ben.
Eh?
Amekata simu.
Sawa sawa.
Ni kama vile umesema tu hatashika tena eh?
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pole sana kwa masaibu, tulia, huenda atarudi hivi hivi karibuni eh?
Sawa.
Asante sana na uwe na siku njema. Bwana Jambo, umesikia hayo masaibu, na ikiwa labda kuna msikilizaji ambaye pia amepitia masaibu kama Bwana Ben, waweza kutupigia simu hapa Radio Jambo ili tuweze kuzungumza. Haya ni mambo ambayo hufanyika katika familia. Niko sure hata kuna mengine labda leo asubuhi imemfanyikia ama labda jana jioni. Na huo anatatua namna gani? Hayo ndio mambo ambayo ningependa tuzungumzie, kwa sababu lengo la patanisho ni kwamba tunasaidia wale ambao wamekosana. Baada ya kusaidia wale ambao wamekosana, pia tunajipatia mafunzo kutokana na yale patanisho, kwa sababu mambo tunapitia katika familia, msikilizaji, kila siku. Na hata Bwana Ben pale amepitia mgogoro pale, msikilizaji, mke wake ameenda na anasema alimlazimisha kufanya mapenzi baada ya mwisho ama hedhi yake ama ito nini kumalizika pale, msikilizaji.
Kumalizika.
Na anasema walikuwa wameshasikizana, lakini tumemwambia haya mambo si mambo ya kusikizana, lazima awe katika hiyo hali, awe tayari na mambo kama hayo, msikilizaji.
Tayari.
Okay, namba ya simu ni 0204445975. Naona Bwana Mutungi kutoka Mombasa tayari yuko kwa line. Mutungi, habari gani?
Mimi niko chonjo Gidi.
Yeah.
Nimesikia patanisho na wacha niambie Mbeni awache ufala.
Uh-huh. Awache ufala.
Awache kitu ya kwanza eti hiyo kichapo ni ya raundi ya tatu, kwani bibi ni chukumbox. Mimi nataka kumpea na wale wanaume wanakaa kama Mbeni wanisikize mzuri.
Mhm.
Mwanamke utayarishwa kama gari ambayo ina beti yake iko low.
Mm.
Si kama mwanaume beti yake unapiga tu one touch.
Mm.
Unaanza kwa kichwa mdogo mdogo, unapita dashboard pole pole, unateremka matuta mosmos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitambo ufikie dashboard tayari muziki mtaimba mzuri. Kitambo ufikie matuta huko na mbuti tayari muziki mtaimba mzuri, lakini sasa ukiruka tu ni kama unarukia baiskeli bwana, atatoroka.
Mm. Okay. Asante sana, ushauri mzuri sana hapo. Osura kutoka Karena.
Bwana Gidi,
Yes, niambie.
mimi nitasema hivi, kwanza ni birthday yangu, nitasema hivi.
Niambie. Oh, happy birthday Bwana Osura.
Happy birthday to you.
Tutamwambia baadaye Bwana Mle.
Okay.
Mtaiba sasa Gidi, nitasema hivi, unaona huyo jamaa wetu atulie, huyu mwanadada atarudi baadaye, lakini ningemwambia ya kuwa hizi vitu unaanza kupelelia polepole.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Hizi ni vitu zinaanza na action, zinaanza na deeds.
Mhm.
Unaweza hata kwenda kununua keki, unaona unaenda unanunua nguo mzuri, unapeana hata katip pesa tu, enda tengeneza nywele, alafu huyu anaona enyewe huyu amekuwa mzuri, nitamreward na nini, unakuta kitu inaingia automatic.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sio kulazimisha bwana. Hata sisi kuna wakati tuna kazi wagwa, lakini tunajua vile tuna tune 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 mpaka inaingia ndani. Shukran.
Asante Bwana Osura. Gabriel.
Yes.
Wasemaje?
Niko mzima sana bwana Kiti.
Wasemaje kuhusu patanisho?
Mimi nakwambia niko hapo kwa Blue Line nasafiri.
Eli kutoka Kikuyu.
Gidi na Ghost
Habari gani?
Mzuri bwana, muko tu.
Tuko salama, tuko salama.
Tuko.
Sasa bwana, mimi niko tu Kikuyu hapa, alafu nimepata patanisho.
Uh-huh.
Sasa unajua wewe itisha tamu na kichapo, alafu tena labda alikuwa na wakeni wake wa kila mwezi, lakini pia nikauchungu sana, umekaa mwezi umesubiri mpenzi wake akuje kutoka ng'amba alienda, alafu anakuja na kukasia.
Mm. Uh-huh.
Yaani hata ungepata hapo ya timita linaita usinikasie, tushinyau, uwapigie tu asikize.
Okay, asante sana. Evelyn kutoka Mumias.
Do.
Evelyn, unatupata kweli?
Nakuaje?
Nimeshika simu yake lakini inaonekana yuko kwa karibu na simu. Alo, Radio Jambo.
Habari ya Gidi na Ghost.
Salama sana.
Salama sana.
Huyu ni Mesha kutoka Kawangware.
Uh-huh.
Sasa Gidi, kwa maoni yangu mimi naona huyo jamaa mambo yake tayari ishaenda mrama.
Kivipi?
Na ukishaona mwanamke unapigia yeye simu na anaongea kwa sauti ya chini kabisa, hataki watu wasikie, ni kama hata labda hayuko kwao, ni kama ako kwa mzee mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
So huyo jamaa aanze kufanya mikakati, kama achunguze kama huyo mwanamke hajaoleka kwingine, ajaribu achukue wazazi wa huyo msichana na wazazi wake,
Mm.
Mhm.
wakae chini waweze kutatua shida yao.
Mm.
Asante.
Okay, asante sana. Nataka tuende kwa habari za saa 3 msikilizaji. Alafu baada ya habari za saa 3 ningependa kuuliza hili swali. Ni vipi wafaa kumtayarisha mpenzi wako ili akubali mapenzi? Unatumia mbinu gani? Wengine unasema unamnunulia zawadi asubuhi, mchana, ama labda unamwongelesha vizuri, ama labda unampeleka out na mambo kama hayo, ili tuweze kujifunza mawili matatu.
Kweli.
Si tunasema si ulisema. Si ulisema? Bwana Mle. Si tulikubaliana? Hata kama mlikubaliana jameni, lakini hujamtayarisha mwenzako. Na pia wanawake pia wanafaa kutayarisha waume wao, si ndio?
Kweli, no, it's a two-way thing.
It's a two way.
Mm.
Lazima uwe muungwana, labda upike chakula kitamu, Umtolee koti na mambo kama hayo.
Yes. Kabisa. Mhm. Bwana, uvae leso ambayo ina maneno.
Ati leo la maneno hiyo ni gani tena?
Haujaona leso limeandikwa maneno wewe? Eh.
Ati leo niko tayari.
Basi.
Mazungumzo wazi.